Katika ajira 100 tunazozalisha, ajira 5 peke yake kutoka serikalini, 95 kutoka sekta binafsi. Sio NGO hizo, NGO ni chache kama sisi, 95 ni biashara. Sasa ili waendelee kutengeneza biashara, lazima tu encourage kufanya biashara. Hili ni jambo eneo moja ambalo sisi kama serikali nataka niwape commitment, kwa sababu ndio alichoniomba Mheshimiwa Hussein Bashe. Commitment yetu ni kwamba moja, mimi kama waziri mwenye sekta ya uwekezaji tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili watu wafanye biashara, wafanye uwekezaji. Lakini pili, commitment yetu ni kwamba tutaendelea kutengeneza mazingira ya kufanya biashara, uhuru wa kufanya biashara. Kama mna mawazo, nyinyi ndio mko kwenye field huko. Mimi hata kuku siuzi. Mimi maisha yangu yote nimekaa kwenye taaluma, huko ndio napofahamu. Biashara nyinyi ndio mnajua. Kama kuna mazingira mnataka tusaidie ya kuweka mazingira mazuri ya biashara, hasa swala la uhuru wa kufanya biashara, please bring your ideas. We have the support from the highest level, from Her Excellency. Our role, me and my colleagues, is to ensure that we implement sensible policies so that we are able to free our businesses and increase doing business in our country. So bring those very good ideas. But the last one, which is for you, sisi tukifanya bidii huku ya kutengeneza mazingira mazuri mfanye biashara, please pay our taxes. That is critical. Nimevaa hii suti hapa ya kijamaa, it is because somebody pays my salary. Salaries are coming from taxes. So we, as a government, we do our responsibility. Can we also ask you to please pay our taxes so that we are able to do our jobs, we are able to provide services. Ili Mheshimiwa Rais apate uhalali wote huu, lazima tupeleke huduma kwa wananchi, tujenge mabarabara, tufanye hospitali. Kuna mambo ambayo serikali lazima ifanye. Sasa hayo wanafanya kutoka kwenye taxes. Kwa hivyo swala la tax compliance, I think, is critical. I was doing an analysis. Our taxes are not the highest in the region. They are reasonably very low. And the only thing we have to do is to ensure that the tax payment system becomes easier, becomes friendly, which is what Her Excellency is doing. So, kwa swala lenyewe kulipa kodi ni swala la msingi kabisa kabisa ili tuweze kufanya yote haya, kwa sababu ni muhimu. Lakini mtusaidie how to formalize businesses ili tax base yetu iweze kuongezeka. Kwa hiyo haya ndio makubwa, na nimesema hapa kwamba nguzo yetu kubwa ni kwamba tutaendelea to increase the participation of the private sector in our economy. And my role as a minister responsible for planning and investment, even when I check at this presentation, the key question I'm asking is that if it can be done by the private sector, let it be done by the private sector. So if these guys, when they bring plans to me, I check on them. One criterion that I'm looking at, can this thing be done by the private sector? If it is yes, please let us not do it as the government. Kwa hiyo swala la private sector sisi kwetu ni muhimu kabisa. Tufanye yale ya mambo ambayo traditionally the private sector cannot be able to do. Kama tunajenga SGR, kwa sababu tunajua private sector haiwezi kujenga SGR leo, kwa sababu nyinyi mnataka kutengeneza faida hapa. Sisi tunatengenezea vizuri SGR, lakini nyinyi mje muendeshe SGR. Hiyo ni muhimu, muendeshe nyinyi. Sisi hatuwezi kuendesha nyinyi, kwa sababu tunajua nyinyi mnaweza kuendesha vizuri kuliko. Kwa hiyo, on behalf of my colleagues, from the investment point of view and from the planning point of view, I want to assure you that we are doing all that we can to ensure that you have the right environment to be able to invest and to be able to do business and to be able to generate money. Because we believe if you do that, you'll be able to generate employment, which is a very important route for us to be able to reduce poverty. So karibuni sana, asanteni, Mungu awabariki.